Karibu tena katika BBC Michezo Afrika. Mimi ni Peter Musembi nikiwa hapa London. Mwaka huu Tanzania ilishiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miaka 40. Waliongozwa na nahodha Mbwana Ally Samatta anayechezea mabingwa wa ligi kuu ya Ubelgiji KRC Genk. Katika mtaa wa Mbagala nje kidogo ya Dar es Salaam, kila mmoja anamhusudu Mbwana Samatta wakimuona ni nyota wao. Tuingie Mbagala.
Mbwana Samatta nadhani katika Afrika hii anaongoza sana.
Mtu mstaarabu, mtu mtulivu, hajui kugombana na wenzie.
Tanzania ambaye anachezea nje ni bora zaidi kwa sababu hata nchi yetu manake inatambulika.
Karibu Mbagala, nyumbani kwa mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta. Mafanikio yake yamemfanya kuwa fahari ya taifa zima la Tanzania. Ni katika mitaa hii ya Mbagala ambapo kila mmoja anaamini Samatta ni wa kwao. Yeye ni gumzo kubwa sana hapa, sio tu kwa wakazi. Baba yake anafuatwa kila wakati kusimulia safari ya mwanasoka huyo.
Uwanja huu ndio alioanzia Mbwana Ally Samatta alipotoka Kimpangulile kule. Kwa hiyo hapa ndipo chimbuko la Mbwana Samatta kucheza mpira mpaka akaonekana na Mbagala Market, Mbagala Market akaenda African Lyon, African Lyon, Simba, Simba, Mazembe, Mazembe, Genk. Kitu alichokuwa ananiudhi kwamba wakifika kama vile watoto pale wanacheza, viatu alivyokuwa navyo anaweka magoli. Akishaweka magoli anakuja nyumbani peke yake, viatu kavisahau. Kwa hiyo tumenunua viatu vingi sana ya Mbwana Samatta shauri kuvisahau kwa ajili ya mpira.
Kitabia nimuona ni mtu mmoja alikuwa msikivu sana, na kiwanjani alikuwa katika wakubwa zake wanacheza, kipindi yeye ni mdogo, yeye alikuwa anapenda kucheza, kwamba yeye ni mdogo, kaka yake Mudi kashakuwa katika kucheza, yeye hataki kukaa nje, kila akienda anang'ang'ania kucheza mpaka anamtoa nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaupenda mpira.
Watu katika eneo hili la Mbagala wanajibidisha na biashara ndogo ndogo ambazo si rasmi, lakini litajapo jina la Mbwana Ally Samatta basi huibua kumbukumbu na matumaini ya kesho iliyo bora.
Tunamfuatilia sana kuliko mtu mwingine yoyote. Ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa sana, hata wazazi wameamini kwamba mpira ni ajira, si kitu cha mazoezi kama ilivyokuwa inafanyika hapo kabla.
Sisi tunashukuru sana, yani tumefurahi. Jina letu Mbagala limekuwa kubwa. Yani anavyocheza sisi lazima tuwe makini, tunamshangilia.
Nilivyomwona tangu utotoni nikajua kabisa kwamba mtoto atafika mbali zaidi.
Samatta mwenyewe anaelewa vizuri anavyothaminiwa na wakazi wa Mbagala kutokana na mafanikio yake katika soka.
Ukiacha tu familia, sasa hivi nimekuwa ni jicho la watu wengi sana, especially wakazi wa Mbagala. Wengi wameniona kipindi nikiwa mdogo kabisa, kipindi naanza kukua. Kwa hiyo nadhani wengi wanajivunia kuniona na kufahamiana na mimi na kuona jinsi nilivyopiga hatua katika kutoka pale pale nyumbani. Nafikiri ni wengi watakuwa wanajivunia sana.
Mbwana Samatta yupo sana karibu na watu, hajiweki mbali. Na hata akirudi likizo zake zote, hususan wachezaji wengine utawakuta wako katika visiwa mbali, lakini yeye likizo lazima arudi Tanzania. Na akirudi Tanzania lazima ajichanganye na watu wake wa kawaida.
Wakazi wengi wa eneo hili la Mbagala walijawa na matumaini kwamba Mbwana Ally Samatta katika msimu huu mpya basi huenda angejiunga na moja kati ya ligi mashuhuri barani Ulaya, hasa baada ya kumaliza kama mfungaji bora katika ligi ya Ubelgiji msimu uliopita.
Mimi napenda sana aende Uingereza kwa sababu pale ndio unakwenda, ndio kwenye mpira wenyewe.
Inawezekana Samatta hatacheza ligi kuu ya England msimu huu, lakini atakabiliana na upinzani kutoka ligi hiyo, klabu ya Genk itakapokutana na mabingwa watetezi Liverpool, ligi ya mabingwa wa bara Ulaya. Ang'are asing'are, Samatta atabaki kuwa nyota wa hapa Mbagala.